Ama kweli mtazamaji, Mola ilaze penye wema Bi Magdalene. Hapo tuliangazia taarifa yake walipokuwa wakisherehekea miaka yao ya ndoa miaka 36, lakini leo hii mtazamaji, tunaadhimisha kwamba hayupo tena makiwa kwa familia. Usimamizi wa hospitali ya Lugulu, wagonjwa pamoja na wakazi wanaoishi karibu na hospitali hiyo katika kaunti ya Bungoma wameelezea kukerwa na popo wasio wa kawaida ambao wamevamia na kuzagaa katika hospitali hiyo. Wakazi na wagonjwa wanaozuru hospitali hiyo wameelezea kuogopeshwa na wanyama hao, na kama mwanahabari wetu Augustine Were anavyotuarifu, wameshindwa kuwinda wanyama hao licha ya juhudi zilizochukuliwa.
Ni takriban miaka 10 sasa tangia ujio wa ndege hao katika hospitali hii ya Lugulu, ambapo wakazi pamoja na hospitali wanasema kuwa wamekuwa kero kwao.
Na kikwetu ukiangalia hizi vitu kama mapopo hii, sisi tunaziitanga kama ni mapepo, sababu sio vitu za kawaida. Hata zikiwa kwa nyumba unaona watu wanaanza kuhangaika, oh, wamenitumia mapepo, oh nini. Lakini sasa hizi nazo hapa kwa miti hatujui zinakula nini. Hao wanyama hata mimi wamenipea wasiwasi, sababu sijaiona hivyo.
Mgonjwa akishakuja hivyo anakuwa na wasiwasi juu anaziona zina celebrate, alafu kukishapatikana na emergency wanakuanga na wasiwasi kana kwamba mgonjwa wao anaweza kufa kupitia kwa wanyama.
Itia aje hii vitu itoke hapa. Tumeenda mwezi wa 6, sasa tumerudi tu juzi.
Kulingana na madaktari katika hospitali hii, ndege hao ni hatari na wanasambaza ugonjwa wa Marburg ambao ni hatari kwa binadamu. Na licha ya kujaribu mbinu mbalimbali, hospitali hiyo haijafua dafu kuwafurusha ndege hao.
Kwa kisayansi, popo wako capable ku transmit some diseases like Marburg, then histoplasmosis. Tumejaribu mbinu mingi kama kutumia kemikali kupitia kwa Acrovets advice, tumejaribu kuspray, tumejaribu kutumia moshi.
Baadhi ya wakazi wanahusisha kuwepo kwa ndege hao na ushirikina, huku wakiitaka idara husika kuondoa ndege hao katika hospitali hii.
Waluhya wao wanasema ziko na bad omen. Though siwezi jua bad omen gani, lakini ati sio ndege mzuri.
Mgonjwa akiwa huko ndani akiona vitu kama hizo, ujue hata anashtuka, anafikiria labda hatatoka hapo kama yeye ni mzima.
Mbali na hospitali hii kuathirika, hospitali ya kaunti ndogo ya Kimilili pamoja na hospitali ya rufaa ya Bungoma pia zimeathirika na popo hawa. Augustine Were, NTV kutoka kaunti ya Bungoma.